Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi Sundowns. Yeah, game nimeicheki. Game ilikuwa nzuri na kwa namna ambavyo mimi nimeiona game kiukweli kabisa, Yanga wamefanikiwa sana kufanya homework yao kwa sababu kocha wetu Miguel Gamondi alifahamu kabisa fika tunaelekea mechi ya Mamelodi, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi niliona ni kuandaa wale wachezaji ambao walikuwa available. Binafsi sikutegemea kabisa kama Jonas Mkude ataanza hii game, na nilivyoona lineup nikamuona Jonas Mkude, kwa kweli sikuwa na matumaini, ila baadaye nikaja nikagundua kwamba Gamondi alifanya homework na homework yake ilikuwa ni ya kuandaa wachezaji wake ambao wako available. Kwa hiyo niseme tu tumefanikiwa kupata sare ya bila bila. Tusubirie mechi ya pili kule South Africa itakuwaje.
Na kwa namna ambavyo unaona kikosi chako ama kwa kikosi chako labda ulichokiona kule South Africa, unaweza kupata matokeo?
Matokeo, possibility ya kupata matokeo South Africa ipo, kutegemeana na namna ambavyo timu itajiandaa. Kwa kweli kabisa mimi binafsi na usifu sana uongozi wa Yanga, benchi la ufundi, hata mashabiki pia. Kwa kweli kwa sasa hivi tunaiunga sana mkono timu yetu, na kwa namna hali inavyoonekana South Africa kuna kitu tunaweza tukakipata, lakini kama ikitokea bahati mbaya tutatolewa, tunakuwa tupo kwenye mwanzo mzuri wa kuendelea sasa kuijenga timu yetu vizuri kuelekea mafanikio ya Afrika, kwa sababu amnaga mafanikio ambayo yanakuja ghafla ghafla tu vapo umefanikiwa. Hapana, lazima step kadhaa kadha wa kadha uzipitie. Baada ya kupitia tu hizo step, basi unaweza ukafika mahali ambapo unapopataka. Lakini kujibu swali lako, possibility ya sisi kupata ushindi South Africa upo.
Kwa hiyo hapa tumetoka sare bila bila, kwa maana ya kwamba sisi kule tutapata sare ya magoli ama
Ndio, bila bila. Tukipata sare ya magoli maana yake Yanga imepita, kwa sababu Afrika goli la ugenini bado linahesabika. Hii ni sare nzuri sana bila bila. Sare ya nyumbani bila bila sio mbaya, kwa sababu ugenini unaenda kutafuta kichochote. Kama ukipata sare yoyote ugenini bila bila, bila bila ugenini maana yake mmefanikiwa kwenda penalti. Moja moja mmepita. Mbili mbili mmepita. Kwa hiyo hii kama ni matokeo ya sare bila bila kwetu sisi,
kwa hiyo kwa matokeo hayo tuseme wana Yanga tunashangilia, si ndio?
asisemi kwamba tunashangilia kwa sababu hatujashinda. Umeshaelewa? Hatuwezi kushangilia kwa sababu hatujashinda, lakini kwa maana ya sare ni matokeo mazuri sana. Kupata sare ya bila bila nyumbani ni matokeo mazuri, kwa sababu unaweza ukaenda ugenini pia ukaamua pia nawe kuzuia sare ya bila bila. Mwende penalti, penalti huwezi jua. Sababu penalti ni matokeo ambayo timu yoyote inaweza ikaenda nusu finali. Umeshaona? Kwa hiyo bila bila sio kama tunashangilia. Sisi hatushangilii, lakini sio haba, sio haba kwa sababu tumecheza na timu nzuri sana. Kiukweli kabisa Mamelodi Sundowns kwa sasa hivi ni timu moja ambayo kiukweli kabisa sio Tanzania tu, Afrika nzima hakuna klabu ambayo inapenda tu kukutana na Mamelodi yani anytime, hapana. Mamelodi ni klabu kubwa, ni klabu ambayo imejizatiti, ni klabu ambayo ina hela, ina kila kitu, kila kitu yani. Kwa hiyo sisi kutoka sare ya bila bila kulinganisha na namna ambavyo kikosi chetu kilivyokuwa sio matokeo mabaya kiukweli kabisa. Sio matokeo mabaya. Asante sana.